Rais Dkt. JOHN MAGUFULI amesema heshima ya kutunukiwa shahada ya falsafa ya Chuo Kikuu cha DODOMA UDOM ni ya Watanzania wote ambao wamewezesha serikali kutekeleza kwa vitendo miradi mbalimbali ya maendeleo kote nchini.
Rais Dkt. MAGUFULI ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na hadhira ya Chuo Kikuu cha DODOMA UDOM mara baada ya kutunukiwa shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa ya chuo hicho. Kwa habari hizi mtazamaji na nyingine nyingi, tafadhali ungana naye Marin Hassan Marin kutoka Dodoma.
Asante Dar es Salaam, na hii ni TBC Dodoma. Siku ya kwanza ya ziara ya Rais Dkt. JOHN POMBE MAGUFULI jijini hapa inamrejesha Chuo Kikuu Dodoma, chuo chenye udahili mkubwa kabisa kusini ya jangwa la Sahara. Mara hii anatunukiwa shahada ya heshima.
Siku hii ya mahafali ya 10 ya Chuo Kikuu cha DODOMA UDOM yalianza na maandamano hadi ukumbi wa Chimwaga ulioko katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Hotuba zilianza ambapo makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Faustine Bee akijivunia maendeleo ya chuo hiki kwa miaka kadhaa sasa.
Mheshimiwa Rais, sambamba na hilo, katika kuboresha masilahi ya wafanyakazi hapa chuoni na kuweza kuvutia wafanyakazi, chuo kilikuwa kikiwatafutia watumishi nyumba za makazi, lakini kuanzia mwakani mwezi Januari 2020 utaratibu huu utakoma kwa kuwapatia watumishi wenye kustahili posho ya nyumba ili wakatafute nyumba bila kuingiza chuo katika utaratibu wa kutafuta nyumba.
Na kisha mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, Rais mstaafu Benjamin Mkapa akamtunuku shahada ya heshima ya falsafa ya udaktari.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa namtunukia Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, digrii ya Doctor of Science honoris causa ya Chuo Kikuu cha Dodoma.
Ndipo Rais Daktari John Pombe Magufuli akapata nafasi ya kuzungumza na umati uliohudhuria mahafali haya, akiweka wazi kilichomsukuma kuikubali heshima hiyo.
Baada ya kukumbuka historia yangu na hasa wapi Mzee Mkapa alinitoa, na pia baada ya kujiridhisha kuwa nitakapokuja hapa sitaombwa chochote kwa kuwa watangulizi wangu walishafanya kila kitu hapa UDOM, ikiwemo kujenga majengo na barabara nzuri, nikakubali mwaliko wa Mzee Mkapa.
Aidha, Rais Daktari John Pombe Magufuli amezungumzia uchumi wa hali ya nchi.
Uchumi wa nchi yetu unaendelea kuimarika, ambapo nchi yetu kwa sasa hivi unakuwa kwa wastani wa 7%, na hivyo kuifanya nchi yetu kuwa miongoni mwa nchi tano ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi barani Afrika. Tumedhibiti pia mfumuko wa bei ambapo kwa wastani kwa mwaka ni kati ya asilimia 3.5 hadi asilimia 5. Akiba ya fedha za kigeni pia imeendelea kuimarika.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.